Gilly Bonny Online TV.
Karibu tujirushe katika michezo na hii ni Gilly Bonny TV. Klabu ya Zesco United, Nkana Red Devils, Power Dynamos zote za ligi kuu ya Zambia pamoja na FC Saint Eloi Lupopo inayoshiriki ligi kuu DR Congo zinatajwa kuwa kwenye vita ya kuwania saini ya mshambuliaji wa Simba Sports Club Chris Mugalu. Vita hiyo imeibuka kufuatia tetesi zinazoendelea kuhusu mshambuliaji huyo kutoka DR Congo kuwa mwenye mpango wa wachezaji au kuwa kwenye mpango wa wachezaji ambao huenda wakapewa mkono wa kwaheri ndani ya Simba katika kipindi hiki cha dirisha la usajili kuelekea msimu mpya wa ligi kuu na michuano ya kimataifa inayotabiriwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mugalu alipojiunga na Simba Sports Club Agosti 2020 alitokea katika klabu ya Dynamos. Alisaini mkataba wa miaka miwili ambao ndani yake ulikuwa na nyongeza ya mwaka mmoja na kuwa mitatu ambao sasa umebaki mmoja. Mugalu ana mkataba na Simba Sports Club, lakini kuna mvutano unaendelea, kwani baadhi ya viongozi wanataka waachane naye kutokana na kiwango chake msimu uliopita kuwa chini, huku wengine wakitaka apewe muda zaidi. Mugalu hakufanya vizuri katika msimu uliopita, kutokuwa na kiwango hiko pia kulisababishwa na kuwa na majeraha, ambapo amemaliza ligi bila kufunga bao lolote lile hata moja katika michezo aliyopata nafasi ya kucheza, tofauti na msimu uliopita akimaliza na mabao 15. Alipotafutwa Mugalu alisema kwamba ameenda kwao kwa ajili ya mapumziko, ila bado ana mkataba na Simba Sports Club unaomalizika msimu ujao, huku akidai kama kuna ishu nyingine basi si rasmi. Na wakati huo huo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Salim Abdallah Try Again amesema anaamini usajili wa wachezaji wanaofanya katika kipindi hiki cha dirisha la usajili utakuwa jibu sahihi kwao kwa madhaifu yaliyojitokeza katika msimu uliopita. Simba Sports Club ilishindwa kutetea mataji ya ligi kuu na kombe la shirikisho Tanzania bara ASFC, huku ikitolewa katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa changamoto ya mikwaju ya penalti dhidi ya timu ya Orlando Pirates Afrika Kusini. Try Again amesema wachezaji waliosaini Simba Sports Club na wale wanaoendelea kuwafuatilia ili kuhakikisha taratibu za kutua Msimbazi wana viwango vizuri na vyenye baadhi ya kurekebisha mapengo yaliyo katika msimu uliopita. Yale mapungufu yalionekana msimu uliopita hadi wakashindwa kufanya vizuri na kushindwa kutimiza malengo yao. Lakini zaidi wakati huu pia Simba wanaendelea kufanya mambo mengine ya kiufundi kwa ajili ya msimu ujao, ikiwemo usajili, huku wakimhusisha kocha wao mpya Zoran Maki ambaye amekuwa akitoa mchango wake wa mawazo katika timu hiyo, amesema Try Again.
Gilly Bonny Online TV.